Mtazamaji wa TAKUKURU TV, karibu. Hili ni banda la TAKUKURU katika maadhimisho ya wiki ya sheria ambayo kitaifa yanafanyika hapa jijini Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square. Maadhimisho haya yameanza leo tarehe 24 Januari na yatahitimishwa tarehe 30 mwezi wa kwanza. Na mtazamaji, nichukue fursa hii kukukaribisha kutembelea banda hili la TAKUKURU ambapo ukifika hapa utapata elimu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Utafahamu nini hasa majukumu ya TAKUKURU, lakini pia tutakueleza kuhusu kauli mbiu ya TAKUKURU. Kauli mbiu kama unavyoiona hapa mtazamaji kwenye banda letu, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Wewe kama mwananchi unao wajibu wa kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Utashiriki vipi? Karibu katika banda la TAKUKURU kwenye maonesho haya katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma. Na hapa tunavyo vipeperushi mbalimbali mtazamaji, ambavyo ukifika hapa utapewa, ni bure kabisa, na elimu kutoka kwa maafisa wa TAKUKURU ambapo unaweza kuuliza maswali, lakini pia kutoa maoni yako. Nini ambacho unafikiri tunaweza kufanya ili tuweze kupambana na kuzuia rushwa? Lakini pia utapata nafasi ya kutoa maoni yako, nini ambacho unafikiri tunaweza kufanya katika mapambano dhidi ya rushwa. Basi mtazamaji, tupate muda wa kuongea na baadhi ya wadau, baadhi ya wananchi waliofika katika banda hili, wametoa maoni yao kuhusu elimu waliopewa katika banda hili, lakini pia tumeongea nao kuhusu masuala mbalimbali kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Bila shaka utaelimika na elimu iliyotolewa katika kipindi hiki cha leo. Yupo mdau hapa, nimkaribishe ajitambulishe. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Usekelege Nashon Mfula, ni mkurugenzi wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu.
Karibu sana katika banda la TAKUKURU.
Asante.
Hebu mwambie tu mtazamaji ulioyapata katika banda hili.
Asante, nashukuru. Labda niseme kwamba niliyoyapata katika banda hili ni pamoja na kuelimishwa mambo mbalimbali kuhusiana na athari za rushwa, lakini pia kujua elimu kwa ujumla kuhusu vyanzo vinavyopelekea mtu kujiingiza kwenye rushwa. Nimepata vipeperushi mbalimbali ambavyo vinasaidia, vinatoa elimu zaidi na kufafanua mambo mbalimbali yanayohusiana na juhudi za kupambana na kuzuia rushwa hapa nchini.
Ndio. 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 Mtazamaji wa TAKUKURU TV, bado tupo katika maonyesho haya ya wiki ya sheria katika viwanja hivi vya Nyerere Square, na wananchi mbalimbali wapo wanafika katika banda la TAKUKURU. Ninao baadhi yao na hapa ningependa niwakaribishe ili ya kwamba wajitambulishe, lakini kueleza waliopata katika banda hili la TAKUKURU. Karibu.
Kwa jina naitwa Alex Nikitas, ni mratibu wa Miss Tanzania Dodoma. Nimekuja kutembelea banda la TAKUKURU kwenye maonyesho haya ya sheria, siku ya sheria, wiki ya sheria, na nimekuja pia na mabalozi wa anti-corruption mkoa wa Dodoma kuhusu elimu pamoja na matron. Huwa Miss Dodoma kila mwaka tunafanya mashindano ya talent ya ubunifu ambao washiriki wote wanashiriki katika shindano la kumpata Miss Anti-Corruption mkoa wa Dodoma. Huwa wanatoa elimu ya rushwa ngono katika vyuo vikuu na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunaye huyu hapa alishinda mwaka jana, anaitwa Jamila Memba, alikuwa mshindi wa Miss Anti-Corruption kwenye kipengele cha elimu ya ngono katika vyuo vikuu na Dodoma kwa ujumla. Yeye kapitia, ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma na kapitia wilaya ya Dodoma mjini.
Mimi naitwa Jamila Memba, ni mshiriki, nilishiriki Miss Dodoma 2023 2024 na pia nikachaguliwa kuwa balozi wa kuzuia rushwa.
Hongera sana.
Asante sana.
Ehe, hebu tueleze nini ambacho umefanya balozi mpaka sasa?
Well, kwa sababu kipindi kile wakati tupo kwenye mashindano yale, tulifanya pia na event ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya rushwa. Tukajifunza mambo mengi sana kuhusu kuzuia Rushwa, kwa sababu tuliona sababu, tuliona na effects za mtu ambaye anaendekeza rushwa ama kwa kuomba au kwa kutoa rushwa. So kuna vitu vingi sana ambavyo nilijifunza. Vile vile baada ya kupata elimu hiyo imenisaidia katika vitu vingi, hata katika mazingira ambayo ninaishi inanisaidia nikiona something is not right, labda kuna any dalili yote yani ya rushwa ambayo inataka kutokea, nakuwa nalikemea hilo jambo. Na vile vile kuna kipindi cha redio pia nilishawahi kufanya hapa hapa Dodoma, tukaelezea vizuri kuhusu mambo ya rushwa. Kwa hiyo pia katika mimi ni mwanafunzi wa UDOM, nasoma UDOM, nipo mwaka wa pili sasa hivi.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo nikiona kuna jambo lolote ambalo labda linaelekea kwenye rushwa, sio lazima iwe rushwa ya ngono, inaweza ikawa rushwa ya aina yoyote, kwa sababu kama tunavyojua rushwa ipo kwenye sekta mbalimbali, ipo kwenye biashara, ipo kwenye siasa, ipo kwenye upande wa elimu, tunaona yani ipo kwenye sekta mbalimbali.
ndio.
Kwa mimi kama balozi nakuwa nachukua hatua mbalimbali, kwa sababu kama pale chuo pia tuna sekta ambazo zinahusiana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa taarifa na watu kama huo wanakuwa wanachukuliwa hatua.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, bado tupo katika maonyesho haya ya wiki ya sheria katika viwanja hivi vya Nyerere Square hapa jijini Dodoma, na wananchi mbalimbali wanatembelea katika banda hili la TAKUKURU, na hapa nakutana na mwananchi ambaye ametutembelea. Moja kwa moja nimpe nafasi aweze kujitambulisha. Karibu, jitambulishe jina lako.
Asante kwa majina, mimi naitwa Samuel Jeremia Kojiza, natokea kata ya Ng'ong'ona, maeneo ya UDOM huko. Kwanza kabisa nashukuru kwa kuwa nilikuwa napenda kupata nafasi ya kutembelea TAKUKURU ili tujue mambo mawili matatu kama sisi vijana. Tumekuta tunapokelewa vizuri, na nilikuwa na taarifa yangu, nashukuru kwa sababu imepokelewa na imani itafanyiwa kazi.
Naam, wewe ni kijana, unafikiri una nafasi gani katika mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu ninyi tunasema ni taifa la kesho?
Ndiyo nafasi mimi nilionayo, kwa sababu kama mnavyosema kwamba sisi vijana ni taifa ya kesho, inatakiwa tufanye maandalizi ya hilo taifa, kwa sababu tusipofanya maandalizi, kesho tukija kufika wenzetu walipofika, hatutakuwa na taifa salama au taifa ambalo lina uhuru na mambo mengine. Kwa mfano kama TAKUKURU inahusika na mambo ya kupambana na rushwa, na palipo na rushwa hamna maendeleo, na ni mambo mengi, mambo mengine yanafanyika, unakuta watu wanatoa rushwa ili wafanye, kama mtu amefanya kosa anatoa rushwa ili ajihalalishe. Kwa hiyo mtu akijihalalisha kwa kutoa rushwa, wale ambao hawana hela ya kutoa rushwa ndio unakuta wanafanyaje, hawapati haki.
Ndio. Na wewe ni kijana, unafahamu mwaka huu tunao uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Nini tatizo? Kwa sababu wakati mwingine tunaona vijana wanatumika vibaya katika tatizo zima la rushwa katika uchaguzi. Na nini hasa maoni yako?
Mimi kwanza nilikuwa nataka niwaase vijana, sio vijana tu, hata watu wote ambao wamefikisha umri wa kuchagua, wachague yule mtu ambaye ni sahihi, wasichague yule mtu ambaye hata kwa sababu amempa kitu chochote, kwa sababu kesho akimpa hiyo rushwa akamchagua, kesho hatapata maendeleo au atakosa zile haki ambazo alikuwa anatarajia.
Naitwa Philbert Kawemama, ni afisa ustawi wa jamii mkuu, nafanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani, idara ya huduma za uangalizi. Idara yetu ya huduma za uangalizi inashughulika na wafungwa wa kifungo cha nje, na sisi ni wadau katika maadhimisho haya.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hiyo na sisi tunashiriki, lakini vile vile tunatembelea mabanda mbalimbali kujifunza kinachoendelea.
Ndio.
Asante.
Karibu sana. Labda tukiangalia suala zima la mapambano dhidi ya rushwa. Kwanza kabla hatujafika huko, umetutembelea hapa, labda ni vizuri ukimwambia mtazamaji, maanake tumemkaribisha afike hapa.
Yeah.
Ni nini umepata katika banda hili la TAKUKURU?
Makabrasha yako mengi ambayo kwa kweli mimi kipekee niwapongeze kwanza katika swala zima la mapambano dhidi ya rushwa, na hasa hasa swala zima la uelimishaji wa wananchi kuhusiana na swala zima la kupambana na kuzuia rushwa. Kwa hiyo nilichofurahia kwamba tayari mna elimu kwa umma kwa kiasi kubwa sana, Na sikuwa najua kama kuna TAKUKURU TV. Ni kitu kizuri sana ambacho nimejifunza vile vile kutoka hapa, si ndio?
Aha. Karibu sana utufuatilie.
Ehe, kwa hiyo yes, ehe.
Ukiingia YouTube TAKUKURU TV, basi una subscribe, unakuwa wa kwanza kupata matangazo yetu tunapoyaweka.
Yeah. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni jambo jema, lakini na imani mna vipindi mbalimbali huwa nafuatilia kwenye redio.
Ndio, ndio, Rushwa Ndio Haki kupitia TBC Taifa siku ya Alhamisi, juma wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi, saa 9:45 mpaka saa 10 kamili alasiri.
Aha. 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 Yes, lakini nimekuwa nikifuatilia vile vile club za kuzuia na kupambana na rushwa katika mashule mbalimbali, na zenyewe naona zimekuwa na impact kubwa sana.
Sana, sana.
Ehe, kwamba at least watoto wanafundishwa jinsi gani ya kuzuia na kupambana na rushwa katika early ages, katika miaka yao ya awali.
Ndio.
Ni kitu kizuri ambacho mnafanya.
Sawa sawa. Sawa.
Aha, kwa hiyo mimi nilitaka niwapongeze kwa juhudi hizo ambazo mnafanya kwa kipindi ambacho TAKUKURU imeanza na mafanikio ambayo tunaona, kwa kweli naona ni hatua nzuri sana.
Ndio. Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Yes.
Sasa labda tukiangalia swala zima la mapambano dhidi ya rushwa, tunayo kauli mbiu inayozungumzia inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Yeah. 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 Yeah.
Unafikiri ni upi wajibu wa wananchi na wadau kwa ujumla katika mapambano dhidi ya rushwa?
Okay. Kitu cha kwanza, wajibu wa raia kwa mfano, tulikuwa tuna msemo kwamba kupokea, anayetoa na anayepokea wote wana makosa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wajibu wa kwanza wa raia ni kwamba hatakiwi kutoa.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ni wajibu wake wa kwanza, si ndio? Lakini wajibu wake vile vile mwingine ni kwamba anatakiwa kuzuia, kwamba akiona kitendo kinachotokea kuhusiana na swala zima la anayetoa anatakiwa kuripoti panapohusika. Na already tuna namba zao, nafikiri ni 113, si ndio?
Yeah, 113. Ndio, ndio.
113, naijua vizuri sana. Ehe. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo inajulikana, basi mtu anapokuwa ameombwa ama ameshuhudia hicho kitendo cha kupokea rushwa, anatakiwa ripoti.
Ndio. Sawa.
Nina imani mnapokea simu promptly na mnaweza kuact promptly.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Ehe. Kwa hiyo ndio wajibu wa raia na kuhakikisha kwamba sasa hatoi wala hapokei, na kama akiona kitendo kinatokea lazima atoe taarifa, kwa sababu already mitandao ya kijamii ipo ambayo mnatakiwa kuripoti.
Ndio.
Kuna hizo 113 ambayo inatakiwa kuripoti kwake.
Ndio.
Aha.
Basi tunakushukuru sana kwa muda wako, lakini pengine mwishoni kabisa, wito kwa wadau mbalimbali, watumishi wa serikali nao kwa nafasi yao kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa.
Yeah. Yeah. Kabla ya wito nitoe pendekezo kuhusiana na shughuli mnazofanya.
Karibu, karibu, karibu.
Mimi ni mdau wa masuala ya haki jinai, na tumekuwa tukishiriki kwenye vikao mbalimbali vya kusukuma mashauri katika ngazi, mimi na huko Bai na kwenda, lakini vile vile kanda hapa kanda ya Dodoma.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Swala zima nilikuwa nikiona mashauri ya kwenu, yani yanachukua muda mrefu sana kufanyiwa uchunguzi. Hiyo ni changamoto ambayo nimeiona katika mashauri ambayo nimekuwa nikishiriki kule.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiri sasa muhakikishe mnaongeza wachunguzi wa kufanya zile, ama sijui mnaweza kutumia njia gani, lakini kuhakikisha kwamba uchunguzi ule unafanyika haraka, lakini watuhumiwa wanayestahili kuchukuliwa hatua wanachukuliwa hatua haraka, si ndio?
Ndio, ndio.
Ambaye anaonekana hana hatia lazima anani asikae muda mrefu sana na hiyo hatia.
Muda mrefu.
Kwa hiyo mimi ya kwanza pendekezo ni kwamba swala zima la uchunguzi ufanyike haraka, upelelezi huo ufanyike haraka, alafu na ripoti zitoke mapema, anayehusika mwenye kosa achukuliwe hatua inayostahili, si ndio?
Ndio. Mapema.
Ambaye hana kosa basi awe asichukuliwe hatua, si ndio? Lakini wito unaotaka kutoa kwa watumishi wa umma na popote mtu ambaye anaweza ni swala zima la kwamba kila mmoja, kwa sababu kuna sababu nyingi zinazosababisha watu kuchukua rushwa, especially hizi petty corruption hizi hapa, si ndio?
Ndio. Maana rushwa ndogo ndogo tunasema.
Ndogo ndogo, rushwa ndogo ndogo, si ndio? Mtu kutoridhika na anachopata, si ndio? Kwa mfano serikali imeshatuwekea mazingira mwafaka, si ndio? Kwamba mtu unapata kamshahara kwako, labda unapata na additional vifandi vingine, kama watu wanapata heda kwa mfano hiyo pesa ya nani ya ziada, si ndio?
Ndio.
Lakini wameweka mazingira mwafaka kwa ajili ya kupata mikopo mbalimbali. Kwa hiyo hakuna sababu ya kujiingiza kwenye mambo ya rushwa, si ndio?
Ndio. Vitendo hivi. Ndio.
Kwa sababu at the end of the day lazima uangalie kwamba hii rushwa unayopokea inaweza ikakugharimu.
Unapokuwa ni mtumishi wa umma, una mlolongo wa watu wanaokutegemea. Una mke, una watoto, una ndugu zako, una baba, una mama, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kabla hujapokea rushwa ambayo inaweza ikagharimu kazi yako, angalia huku wanaokuangalia huku, si ndio? Ehe, wewe unaweza kufikiri kwamba unachukua kwa uficho, lakini at the end of the day nafikiri ninyi mna mikono mirefu, si ndio?
Ndio.
Anaweza akakamata. Kwa hiyo mimi nataka kutoa wito kwa wale ambao wanafikiri wanaweza kujiingiza kwenye rushwa, wahakikishe kwamba waachane nayo, kwa sababu at the end of the day itamkosti na familia yake, si ndio?
Sawa.
Hiyo naongelea kwenye hii rushwa ndogo ndogo, lakini rushwa kubwa nilikuwa nafikiri sasa kuna haja,
Karibu.
rushwa kubwa, kuna haja sasa ya serikali kuhakikisha kwamba sasa hivi kujua makucha kwa kiasi kubwa sana, kwa sababu hizi grand corruption si ndio zinaitwa rushwa kubwa kubwa, zina watu wakubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuhakikisha kwamba sasa inaimarisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inakuwa na capacity ya kutosha kupambana na wale.
Ndio. Sawa.
Nashukuru.
Nakushukuru sana Bwana Philbert kwa muda wako na karibu tena.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni Bwana Philbert, tumeongea naye mambo kadhaa kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa, lakini ni mmoja kati ya wadau waliotembelea katika banda la TAKUKURU hapa kwenye maonesho ya wiki ya sheria yanayofanyika katika viwanja vya Nyerere Square hapa jijini Dodoma. Bila shaka msikilizaji na mtazamaji, utachukua muda wako kufika mahali hapa katika banda hili ili uweze kupata elimu na machapisho mbalimbali. Karibu sana na mpaka wakati ujao.
Thank you very much.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.